Kumbuka mimi sina mtoto mmoja, nina mtoto mwingine ambaye niliweza. Kwa hiyo siwezi kumwacha bila riziki, hana hatia. Kwa hiyo nilipambana kwa sababu ya Marichui, nikapambana kwa sababu ya ndugu yake ambao wote nimeshawafanikia. Hata nyumba ninayokaa ya bilioni 1.3, ile nyumba tayari ni ya Marichui, lakini kwa sheria na katiba ya nchi yetu umri wa Marichui bado miaka 18 haijafika. Kwa hiyo itakuwa under her parents ambao wazazi wake ni mimi na Alice. Kwa hiyo ile nyumba mimi na Alice ya kwetu tayari ni ya Marichui. Uwekezaji mwingine niliofanya Mbweni, huo ni uwekezaji nimejenga kwa sababu ya familia yangu, ndio maana hauna jina langu. Mbweni nimejenga nyumba lenye jina la Tatu Mrisho Barton ambao ni mama yangu. Kwa nini nilijenga Mbweni ghorofa? Kwa sababu kuna kuja da, kuna kuumwa. Kwa hiyo ile nilimpa zawadi mama yangu kwa kunizaa na kunilea kuwa mtu mzima na ndevu zangu. Ukisema mimi nimemwacha utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Yaani ukisema mimi nimemwacha utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Unaposema umemwacha au mmeachana, maana mmekaa chini mkakubaliana, kwa sababu na wewe shika njia yako, mimi nishike njia yangu. Ushapata? Lakini ukisema nimemwacha, nimwambia na mimi na move on na maisha yangu, wewe move on na maisha yako. Siwezi kufanya hivyo wala hatuwezi kufanya hivyo. Sasa hayupo nyumbani. Kwa sababu kuna kama miezi mitano mitatu kuna vitu anafikiri. Kwa nini sijue sasa? Mtu nitashindaje kujua mama wa mtoto wako? Nitashindaje kujua mwanamke ambaye nimekaa naye miaka 16? Nitashindaje kujua mwanamke ambaye nimechuma naye? Nitashindaje kujua mwanamke ambaye alinikuta si lolote si chochote Dar es Salaam, mimi ni mgeni, alinishika mkono akanambia njia za kufanikiwa ni 1 2 3 4 5. Nitashindaje kujua alipo? Kwa hiyo nikisema sijui alipo nitakuwa ni mpumbavu na mwanaume wa mwisho kabisa. Mimi najua alipo Alice, najua yupo sehemu salama, najua yupo kwenye mikono salama. Ni katika utafutaji, upambanaji katika maisha ya kila siku. Mimi mgawanyo wangu wa mali wakati natafuta napambana, na nilikuwa nimekaa na Alice mwenzangu namwambia napambana kwa sababu ya familia. Cha kwanza mtu ambaye na focus naye ni mtoto wangu, lakini kumbuka mimi sina mtoto mmoja, nina mtoto mwingine ambaye niliwahi kuzaa. Kwa hiyo siwezi kumwacha bila riziki, hana hatia. Kwa hiyo nilipambana kwa sababu ya Marichui, nikapambana kwa sababu ya ndugu yake ambao wote nimeshawafanikia. Hata nyumba ninayokaa ya bilioni 1.3, ile nyumba tayari ni ya Marichui, lakini kwa sheria na katiba ya nchi yetu umri wa Marichui bado miaka 18 haijafika. Kwa hiyo itakuwa under her parents ambao wazazi wake ni mimi na Alice. Kwa hiyo ile nyumba mimi na Alice ya kwetu tayari ni ya Marichui. Uwekezaji mwingine niliofanya Mbweni, huo ni uwekezaji nimejenga kwa sababu ya familia yangu, ndio maana hauna jina langu. Mbweni nimejenga nyumba lenye jina la Tatu Mrisho Barton ambao ni mama yangu. Kwa nini nilijenga Mbweni ghorofa? Kwa sababu kuna kuja da, kuna kuumwa. Kwa hiyo ile nilimpa zawadi mama yangu kwa kunizaa na kunilea kuwa mtu mzima na ndevu zangu. Then Verifier, gari aina ya Verifier nilimpa zawadi mdogo wangu baada ya kugraduate chuo. Nilimwambia usiku ukimaliza chuo bila kunitia aibu, anaitwa Asha Barton Mwemba. Ukimaliza chuo bila kunitia aibu, hii Verifier nakupa kwa jina lako. Kwa hiyo haipo kwenye jina langu, ile ni ya kwake. Mercedes Benz nilisema kabisa nitakapokuja kuwa na nyumba zaidi ya tatu nitatakiwa kumfanyia kitu mama yangu. Kwa hiyo Mercedes Benz toka nainunua haina jina langu, haina jina la Marichui, haina jina la Alice, imeandikwa Tatu Mrisho Barton. Mazda ambao ni no, nakwambia mimi nakwambia mgawanyo wa mali zangu zilivyo, na tulipanga mimi na mwenzangu. Mazda haipo kwa jina langu. Unalisikia? Mazda haipo kwa jina langu. Nilimwambia Alice, wazazi wako walikulea kwa shida, baba yako alikulea kwa shida. Mazda nimeitoa zawadi kwa mama Mcharo, Martha Mcharo, ambaye ni mamake Alice Mcharo. Mimi na Alice tuna kiwanja kimoja kipo Kisarawe, hatujajenga, tupambane tujenge kama tunataka kuishi kwenye nyumba. Bunju, toka nilivyonunua kiwanja na kijumba cha chini nilichokijenga ilikuwa sio mali yangu, ni mali ya kaka yangu anaitwa Nusurani Barton Mwemba Nuba. Alinisomesha Mzumbe, alinisomesha UD na nilimuingiza hasara kwenye biashara zake. Kwa hiyo nilisema zawadi nitakaompa baada ya mimi kumaliza chuo ni nyumba ndogo ya chini Bunju ambayo ina jina lake. Na leo mchana nitaposti hati zote.
Bodaboda ninayomiliki mimi ni TVS, ipo kwa jina langu na ndo napata kipato mtu anayeendesha. Mimi na Alice tuna kiwanja Kisarawe tu, tunapambana tukijenga. Kama tunataka kujenga nyumba inabidi tujenge pale. Mali zote nilizozichuma nilishazifanya mgawanyo, na hii nimefanya mgawanyo kwa roho safi. Unaweza ukajaribu leo umepanga Mwenge, kesho umepanga Mburahati, kesho kutwa umepanga Kurasini. Kwa hiyo ukiniambia yeye kaondoka, ni kwenye maisha. Kwenye maisha kuna kujaribu, kwenye maisha kuna kuangalia. Bana, niangalie hapa, niangalie hapa, niangalie hapa, niangalie hapa. Full stop. Na kwa upande wangu siwezi kuwa na kinyongo, roho yangu safi, ila dini yangu inaniruhusu inshallah biidhnillahi, mwezi unaokuja Januari, siku ya birthday yangu tarehe 5, inshallah nitaoa na nachukua nafasi hii nikualike tarehe 5 mwezi wa kwanza, siku ya birthday yangu, inshallah nitaoa. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, zinaa ni dhambi. Husna, wewe upo tayari kuniona mimi na zini? Basi inshallah biidhnillahi tarehe 5 Januari, siku ya birthday yangu, ambao ndo siku nitakaozindua gorofa langu la Mbweni, ndo siku hiyo nafanya na sherehe ya kuoa. Yeye naweza nikasema mimi nina bahati bado, nina bahati ya watu wa Arusha, Moshi, lakini sasa hivi nimepata hii imechanganyika sasa Tanga na Arusha, lakini bado njia hiyo hiyo. Ukisema mbichi Husna unakosea. Naoa mtu ambaye nimempenda na nafsi yangu, huenda akawa mzee, huenda akawa kijana, huenda akawa chini ya umri wangu. Kwa hiyo inshallah siku ya tarehe 5 ndo mtamjua mke wangu rasmi. Endapo mambo yataenda vizuri, nitakuja kusema hivyo. Hakuna kinachoshindikana. Mwanaume asiyekuwa na pesa ndo anaweza akafeli vitu vyote, lakini ukiwa na pesa hakuna kinachoshindikana. Ndio maana narudia tena Husna, mimi nitakuwa mwanaume wa mwisho kutokuamini kuwa Alice Godfrey Mcharo ni mwanamke ambaye bora hajawahi kutokea duniani. Na nakwambia hivi nikiwa na akili timamu, one of the best woman ambaye nimekutana naye kwenye maisha yangu ni Alice Godfrey Mcharo. Nitamheshimu, nitamheshimu na ninaheshimu. Leo mimi nimekuwa Mwijaku, tajiri, bilionea, ni kwa sababu yake yeye. Ndio maana nakwambiaje, nitakuwa mtu wa mwisho. Yeyote atakayepata nafasi ya kukaa kufanya naye biashara, kufanya naye maisha, chochote kile, atakuwa ameipata dhahabu katika nuru au katika msitu mzito. Hawezi kufa maskini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,